Mwisho kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Ni mwisho kwa jina la Yesu.
Ni mwisho kwa jina la Yesu.
Sema natangaza kupiga hatua.
Natangaza kupiga hatua.
Natangaza kwa mtu mwingine kwa jina la Yesu.
Natangaza kuwa mtu mwingine Kwa jina la Yesu.
Hebu mpigie Yesu makofi. Piga Yesu makofi hapo ulipo, ongeza makofi tena kwa Yesu.
Amen, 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 amen.
Angalia jirani yako, mwambie ubarikiwe sana na Bwana Yesu. Mpe hongera jirani yako, mwambie ubarikiwe sana. Angalia jirani yako wawili watatu, mwambie ubarikiwe sana. Mpe jirani yako hongera, mwambie ubarikiwe sana. Yantira pokoshika mandere boshapa. May God bless you. Rindere boshika pasantes. Amen. Tukae. Piga Yesu makofi, tukae. Tukae. Amen. Tukae. Nimebarikiwa na Mungu abariki praise and worship. Tukae pia. Mungu abariki. Haleluya. Unajua Mungu ni Mungu aliyeweka majira kwa ajili ya wanadamu. Lakini yeye ni yule yule. Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Lakini majira aliyaweka kwa watu. Kwa hiyo wewe tambua kwamba Mungu ana majira juu yako. Na majira ya Mungu ikibidi ni wakati wa neno neno, wakati wa kuomba omba, wakati wa mafundisho fuatilia. Maana Mungu ni Mungu wa majira. Na kwa sababu hiyo usishangae kwa nini siku ya leo kanisa hili wanafundisha tu utoaji. Nilisema hivi, kuna vitu Mungu ananiongoza kuanzia mwezi wa 3 hadi mwezi wa 6. Nina mafundisho ambayo Mungu anataka afundishe watu kwa faida ya wewe pia. Biblia inasema hivi, ni mimi Bwana Mungu wako nikufundishaye kwa faida zangu mwenyewe. Mungu akikufundisha kuna faida. Na siku ya kesho kuanzia muda wa saa 10, mwanamke yeyote ambaye ana umri wa miaka 15, yeyote mwenye umri wa miaka 15 hadi 100, miaka 15 hadi 100, nitamhitaji hapa kwa siku ya kesho saa 10, na nitabarikiwa ukiwa mtii. Saa 10 ina maelekezo baadhi pia Roho Mungu ananiambia. Unajua natakiwa tupate mafundisho. Nitakuwa na walimu baadhi ambao watakufundisha vitu fulani, na kuna maombi ya baraka nataka niyaweke kwako. Alafu nimekusudia nina walimu ambao wanajua masuala ya kupika keki, kupika biskuti, kutengeneza sabuni, kufanya vitu mbalimbali. Alafu pia Mungu amenigusa na mimi niachilie baraka kwa mwanamke. Sasa we kama ni mwanamke ambao unaanzia miaka 15 na nenda ukamshuhudie na mwenzio, saa 10 jioni nitakuwa na wewe hapa. Kwa kesho sitakuandalia chakula, lakini wiki ijayo nafikiri nitakuandalia chakula. Kesho labda ukipata bahati nitakuandalia chai ikitokea. Lakini saa 10 jioni tuwe na wewe hapa. Na ninaamini hii wiki utabarikiwa sana kwa jina la Yesu. Nashukuru wewe unanitia moyo, unampigia Yesu makofi. Tumebarikiwa na mafundisho ya Mtume Veronica, ametufundisha juu ya utoaji. Nataka baadaye tuone action. Watu wametoa sadaka, nataka watu watoe sadaka maalum. Maalum. Sadaka maalum huwa inaanziaga 2000 kwenda juu. Hiyo ni maalum yako ikitokea, lakini. Sasa Mungu anataka akufundishe kwa majira haya ili uelewe. Mafundisho uyapokee. Naomba uwe na daftari na kalamu. Hebu andika hivi: kanuni tatu za utoaji kwa Mungu zinazoleta matokeo. Hii ni majira ya Mungu anataka kufundishe. Kwa hiyo naomba ufuatilie kwa makini. Naomba sana mzee wangu Vuvuzela, andika. Kanuni kuu tatu ya utoaji kwa Mungu unaoleta matokeo. Ukishindwa kutambua kanuni za utoaji, utatoa bila matokeo. Na ni malalamiko ya watu wengi, nilishagatoa sadaka sana, nishatoa sana, lakini sijawahi kuona matokeo yoyote. Lakini utoaji wa aina yoyote lazima uwe na kitu ambacho utachokiona. Hakuna utoaji ambao unashindwa kukuletea matokeo ya kile ambacho unachokitoa. Kama haupati matokeo, kama huoni matokeo, labda unatoa nje ya kanuni za utoaji. Lakini ukitoa ndani ya kanuni za utoaji, matokeo yapo na utaona matokeo. Kwa sababu hiyo Mungu anatugusa kanisa la Divine tujifunze. Tutatoka hapa tutaingia kwenye mafundisho mengine mpaka Mungu atupe maarifa yake ile anataka tupeleke mahali fulani. Utoaji wowote una kanuni. Ukitoa bila kanuni mbele za Mungu, hautaona kweli mafanikio. Utakuwa kama ni mtu ambao umetupa tu na umeweka mahali popote. Leo nataka nizungumzie utoaji, kutoa kwa Mungu tu, si kutoa kwa mwanadamu yoyote, lakini ni kutoa kwa Mungu. Kwa nini ni kutoa kwa Mungu? Kwa sababu sisi wote tunabeba uhitaji kwa Mungu wetu. Hakuna mwanadamu yeyote ambaye yuko mbele za Mungu asiyobeba uhitaji mbele za Mungu. Kila anayeenda mbele za Mungu analo hitaji lake ambalo anataka Mungu amsaidie. Na kwa sababu hiyo tunapokuwa tunatoa lazima tufahamu na tuelewe kwamba unatoa kwa ajili ya nini na unatoa ili Mungu akufanyie nini. Ni kabisa unatakiwa hilo pia ulielewe. Sasa ziko kanuni tatu. Kanuni ya kwanza nimeeleza kwa wengi, nimesema kanuni ya kwanza ni kanuni ya upendo. Kanuni ya kwanza ni kanuni ya upendo. Utoaji wowote lazima chanzo chake kianze na upendo. Usijaribu kutoa kwa Mungu pasipo kutanguliza upendo wa kumpenda Mungu. Ukitoa kwa sababu tu umekutwa na hela ukatoa, kuna matokeo ambayo hautayaona. Lakini ukitoa kwa sababu unampenda Mungu, una maandalizi na kuna usamani ya kile ambacho utakachokitoa. Hakuna mtu yeyote ambaye anaipenda mtu yeyote ama anampenda mtu yeyote atakosa maandalizi kwa kile anachomtolea, anachompa. Lazima ataangalia hichi kinamfaa ama kimfai ili aweze kumpa mtu yule. Kwa hiyo tunapokuwa kanuni hii ikizingatiwa na kila mtu anayeishi hapa duniani, ya kwamba ninapotoa kwa Mungu lazima nizingatie kanuni ya upendo. Upendo. Kabla haujatoa, neno upendo ianze kwanza. Kabla haujapenda, angalia uhusiano wa upendo ulionao kati yako we na Mungu. What do you feel about love? Unahisi nini? Unasikia hisia gani za upendo kati yako wewe na Mungu? Hapo ndipo utoe. Kwa ajili gani? Mungu hajatoa kwa sababu alitaka atoe. Mungu alitoa kwa sababu aliipenda ulimwengu. Na ndio maana tukaangalia Yohana ile sura ya 3 na mstari wa 16. Kwa maana hii jinsi Mungu alivyopenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Hajatoa tu, lakini alitoa kwa sababu alipenda. Kabla Mungu hajatoa alipenda. Na alipenda nani? Alipenda ulimwengu. Kwa sababu Mungu alipenda ulimwengu na uovu wa ulimwengu na shida ya ulimwengu, Mungu alitoa cha thamani kwa ajili ya watu anayewapenda. Alitoa nini? Alitoa mwanaye wa pekee. Tunaona kumbe kanuni ya kwanza ya utoaji ni tanguliza upendo. Nafanya haraka haraka, nitakuja niingie deep sana. Lazima upendo wako ni ishara pekee ambayo Itakutengenezea wewe kuingia kwenye kanuni namba moja ya utoaji mbele za Mungu wako. Ukiwa unajua hilo, unajua kuhusu kupenda, bila shaka utakuwa na maandalizi sahihi kwa ajili ya Mungu wako unayemwendea kwenye madhabahu. Hata kama ukiwa na shilingi 100, ni maandalizi yako ambayo umekuwa naye wiki nzima, lazima utamletea Mungu kwa sababu unampenda na umekuja kwenye wakati wa appointment naye, utamletea kile ambacho umemwandalia yule unayempenda. Kanuni ya pili, naendelea kwanza ili niweze kuendelea na vitu vya msingi sana. Kanuni ya pili ni kanuni ya imani. Unapotoa pasipo imani, hautaona matokeo ya utoaji. Watu wa Mungu, imani ni nini? Imani ni namna ambavyo unakuwa moyoni mwako hauna mashaka kwa ajili ya kile ambacho unachokitoa. Mtu akiwa mwenye mashaka na wasiwasi ndani yake, utoaji wake ni utoaji ambao nyuma yake kuna mashaka. Na mashaka yoyote huwa yanatengeneza roho mbili: nitoe ama nisitoe, nipeleke ama nisipeleke, nitende ama nisitende. Kuna mashaka na wasiwasi ambayo imo ndani ya mtu. Kwa sababu hiyo, hata kama anatoa lakini hana amani na imani kwa kuwa kwa kile ambacho anachokitoa, moyoni mwake ana mashaka, moyoni mwake ana wasiwasi, anapeleka. Na ndo maana iko hivi, kwa nini unatakiwa ubebe nguvu ya imani unapotoa? Shetani anamjaribu mtu yeyote yule mtoaji kuliko unavyofikiria. Mtu mtoaji sio rafiki kabisa wa shetani. Mtu mtoaji ni rafiki wa Mungu, lakini wasio rafiki wa shetani. Nguvu kubwa ya mwanadamu ama ya Mkristo inayomsaidia kumshinda shetani ni nguvu ya utoaji. Utoaji una nguvu kubwa kwa Mkristo kwa ajili ya kumshinda shetani kwa 100%. Nilisema hivi, shetani atoagi kwenye ulimwengu wa roho. Shetani tunamshinda kwa asilimia ya kutosha kwa ajili ya utoaji, kwa sababu shetani hana utoaji na hajawahi kutoa. Kwa hiyo Mkristo anamshinda adui yake ambaye ni shetani kwa njia ya utoaji. Sasa unapokuwa unatoa, lazima ubebe kiwango kikubwa sana cha imani. Kwa nini? Shetani umjaribu mtu mtoaji siku hadi siku. Shetani hawezi akanyamaza kimya kwa mtu ambaye ni mtoaji. Atajaribu uchumi wake, atajaribu biashara yake, atajaribu kazi yake, atajaribu familia yake. Unaweza ukatoa hela leo, kesho unalala njaa, kesho biashara inaibiwa, kesho biashara unapigwa doro. Unajiuliza, mbona nimetoa hii imekuwa ni mbaya? Hiyo ni majaribu ya shetani anayefanya juu ya mtoaji ili tu aache kutoa. Unaweza ukatoa leo, ghafla unainukiwa na mtu na ama kushawishiwa na mtu tofauti ili tu uache kitendo cha utoaji. Kwa sababu gani? Shetani apendi Mkristo anayetoa. Unaweza kuwa ni Mkristo unayesali, Mkristo unayeomba, lakini hawezi akakutengeneza kuwa Mkristo unayetoa. Atapingana na wewe kwa 100% kuwa Mkristo unayetoa ili akushinde. Kwa maana nguvu ya kuzimu ni nguvu ya kutoa maradufu ili kumshinda mlokole anaye nguvu ya kuomba. Mlokole anayeomba kwa nguvu zote, lakini hana sifa ya kutoa. Uchawi na uganga, mapepo na mizimu inatushinda kwa sadaka zao wanazozipeleka kwa wachawi na waganga, ili kwa mashetani, kwa shetani, ili wapate nguvu ya kutushinda. Kwa sababu hiyo lazima uzitambue kanuni za utoaji ili maisha yako yaingie mabadiliko, ili ulimwengu wa roho ukutambue na upate nguvu ya kushinda kila roho za mauti, Roho za magonjwa, roho za uadui. Watu wa Mungu, ni nani aishaye kusoma Biblia ambayo inasema kwamba maombi yako wewe, huyu maombi yake anastahili kupona kwa ajili ya maombi yake, anastahili kuinuliwa kwa ajili ya maombi yake? Maombi ni nguvu inayosababisha mambo, lakini kumbukumbu za maisha ya mwanadamu ulimwenguni wa roho ni zile sadaka zake. Na ndio maana Dorcas alifufuliwa kwa sifa ya sadaka zake. Ndio maana Kornelio alipata rehema kurehemiwa na mauti kwa sababu ya sadaka zake. Ndio maana Hezekia aliongezewa miaka kwa ajili ya wema wake aliyokuwa akiufanya mbele za Mungu. Kanisa, lazima tuanze kutambua viwango vya kuelewa ili tu tuanze kuona mabadiliko ya maisha yetu. Kanuni ya utoaji lazima nyuma yake iwe na nguvu ya upendo, nyuma yake iwe na nguvu ya imani. Namba tatu, lazima uwe na kukiri. Kiri kile unachokitoa, tamka. Biblia inasema mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi. Hauwezi ukapewa hela na mshirikina, kila hela na mshirikina huwa anainenea. Mganga wa kienyeji lazima akwambie tamka juu ya hela yako, alafu ndio uitoe. Lazima unapokuwa unatoa sadaka zako, sindikiza na maneno yako ambayo unatakiwa uyatamke kwa ajili ya kile unachokitoa. Sadaka yangu hii Mungu, ninaomba inivunie kitu fulani. Hii ni sadaka yangu kwa ajili ya afya. Hii ni sadaka kwa ajili ya uponyaji. Hii ni sadaka kwa ajili ya mume wangu awe mume mwema. Hii ni sadaka kwa ajili ya watoto wangu wawe watoto wazuri na wasome. Hii ni sadaka yangu ambayo ni kwa ajili tu ya mimi niweze kufunga ndoa mwaka huu. Nguvu ya kuongea, maana pesa huwa ina masikio inasikia. Unapoiambia ndivyo inavyoenda kufanya. Sasa nisikilize. Tunapokuwa tunajua hizi kanuni tatu ambazo nitazifundisha, hakika kanuni ya upendo nitaifundisha sana. Tunapokuwa tunazifahamu hizi kanuni tatu za utoaji, lazima anza kukagua hela yako yoyote unapoileta kanisani. Lazima angalia nyuma yake kuna nguvu ya upendo, angalia nyuma yake kuna nguvu ya imani, angalia umenena nini kwa ajili ya kile unachokitoa. Maana pesa hazijaanzia kwenye mikono yako tu, pesa zimeanzia kwenye mikono ya watu wengine. Na lazima utambue kwamba wale watu ambao zimepita kwenye mikono yao kuna jinsi walivyonena kwa ajili ya hiyo pesa. Na ndio maana kuna pesa inaweza kafika kwako ni kichomi kwa ajili ya mali yako yote. Kwa makini sana mtu wa Mungu. Ananisikiliza aseme amen. Unaweza ukaingiza pesa kwenye mikono yako ikawa ni kichomi ya biashara ipandi, mtaji hauongezeki, unakuwa ni wa kuporomoka siku hadi siku. Chanzo ni nini? Sababu ni nini? Sababu kubwa ni pesa yako ambayo umeipokea imepita kwenye mikono ya watu wamenuiza, ikakaa kwenye hela yako nyingine, ikaanza kufilisi zile hela, ikaanza kushusha mtaji. Na ndio maana ni vyema sana unapopata pesa yoyote, toa sehemu kwa ajili ya Bwana. Sema amen. Sasa unapoleta hela kanisani, lazima hiyo hela uijue ni ya nini. Nisikilize sana. Unapoleta hela kanisani kwa ajili ya kumtolea Mungu, tofautisha sadaka yako ni ipi. Ziko sadaka zaidi. Nitaangalia sadaka kama tano ambayo ni kubwa, lakini leo nitafundisha sadaka moja tu kwa dakika chache na somo langu litakuwa limekubariki. Kuna sadaka ambayo inaitwa fungo la kumi, I mean zaka. Hiyo ni sadaka namba moja kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Fungo la kumi namaanisha zaka. Kuna sadaka ambayo inaitwa zabihu. Nitaifundisha na nyewe kwa kina. Nataka kila sadaka niifundishe ili unielewe, na utaanza kujifunza na utaanza kupata maarifa kwa ajili ya utoaji wako. Kuna sadaka ambayo inaitwa zabihu. Kuna sadaka ambayo inaitwa sadaka malimbuko. Sadaka malimbuko. Hiyo ni sadaka ambayo mshahara wako wa kwanza unatoa. Umelima shamba, imetoa mavuno, unaleta malimbuko mbele za Mungu wako. Kuna sadaka ambayo inaitwa sadaka kuteketezwa. Hiyo ni sadaka kubwa ambayo iwa inateketeza laana na shida na magonjwa ambazo zinamng'ang'ania mtu kwenye maisha yake bila kutoka. Nitazifundisha hizo sadaka zote. Kuna sadaka ya nadhiri.
Kuna sadaka ya nadhiri ambayo ni sadaka ambayo wewe mwenyewe unaitoa, unaihapa kwa hiari yako, ni kama kifungo unataka Mungu akufanyie, ni mkataba ya wewe na Mungu. Mungu ukinifanyia hivi nitafanya hivi. Hiyo inaitwa sadaka ya nadhiri. Kuna sadaka ya kuinuliwa. Sadaka ya kuinuliwa, utoke kiwango kile cha chini uende kiwango kingine, kibiashara, kikazi, kifamilia, kiuchumi. Unaweza katoa sadaka kuinuliwa. Mungu niinuliwe mwaka huu, niwe na nyumba nzuri, familia yangu inuliwe. Sadaka ya kuinuliwa. Kuna sadaka ya amani. Hauna amani moyoni, hauna amani kwenye biashara, hauna amani kwenye familia, hauna amani kazini kwako, unaweza ukatoa sadaka ambayo inaitwa sadaka ya amani. Kuna sadaka zingine tunasema sadaka ya hiari, ni sadaka yako ya hiari ambayo unaitoa mbele za Mungu wako. Sasa leo nataka nifundishe sadaka ya fungo la kumi. Mungu nisaidie watu wangu wanielewe. Sadaka ya fungo la kumi. Kwa nini natamani kufundisha sadaka ya kwanza fungo la kumi? Kwa sababu ni sadaka ambayo ina nguvu kubwa kwenye maisha ya mwanadamu yeyote, awe ameokoka ama hajaokoka. Awe ameokoka ama hajaokoka. Mwanadamu ambaye hajajua faida ya sadaka ya fungo la kumi ni mwanadamu ambaye anapunguza uhai wa maisha yake kuishi. Fungo la kumi ni sadaka ambayo Mungu anatuambia kila kitu kipitacho kwenye maisha yetu lazima tumtolee yeye sehemu ya kumi. Inamaanisha hivi. Biblia inasema hivi, kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Natamani unisikize kwa makini, usipate mashaka moyoni kwa sababu naongelea kutoa. Kuna watu wanatamani watoe fungo la kumi, lakini hajui namna kuitoa fungo la kumi. Kuna watu wanatamani hawa wanatoa zaka, lakini hajajua faida ya zaka, hajajua umuhimu wa zaka, na hajajua nguvu ya sadaka ya fungo la kumi. Kwa sababu inapofundisha, kama wewe itakuhuzunisha, kuna mtu itamsaidia. Kama wewe itakupa shaka, kuna mtu itamtoa kwenye shida fulani na itampeleka mahali penye ushindi. Kama tuko pamoja sema amen. Haleluya. Sadaka ya fungo la kumi ni sadaka inayobeba uhai kwa ajili ya kila mtu mwenye pumzi. Sadaka ya fungo la kumi ni sadaka inayobeba uhai kwa ajili ya kila mtu mwenye pumzi. Kwa nini mwenye pumzi? Kwa sababu hakuna anayetafuta maisha, hakuna anayefanya kazi kama uhai haumo ndani yake. Na ndio maana Biblia inatuambia kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Kwa hiyo kila anayeshughulika leo, kila anayetafuta leo, ni kwa sababu tu Mungu amempa neema ya uhai. Kwa hiyo uhai wa maisha yetu ndio chanzo cha kutafuta, ndio chanzo cha kuwa na nyumba, ndio chanzo cha kuwa na gari, ndio chanzo cha kuwa na pesa. Kwa sababu hiyo lazima ufahamu kwamba ni nani chanzo cha kukupa uhai? Nani anayekupa uzima wa kwenda kazini kesho? Nani anayekupa uzima wa kufanya kile unachohisi kufanya? Ni Mungu. Mungu ndiye anayenipa uzima. Mungu ndiye anayenipa uhai. Kwa sababu hiyo, kama leo ninapata hela, sababu kubwa ni zawadi ya uzima ambaye Mungu amenipa mimi. Ili Mungu aendelee kujua, nisikilize watu wa Mungu, ili Mungu aendelee kutambua ya kwamba niliyempa uzima, niliyempa uhai wa kufanya kazi, niliyempa uzima wa kuendelea kuishi na anaendelea kuwa hai, kuna kitu anachokifanya juu ya maisha yake, ni ile fungo la kumi. Fungo la kumi inatengeneza kitu kingine kinachoitwa utambulisho kati ya wewe na Mungu, kwamba Mungu umenituma duniani na umenipa kazi na bado nipo hai naifanya. Kwa sababu hiyo nahitaji ulinzi wako, nahitaji malango yako yawe wazi, nahitaji msaada wako, nahitaji kuinuliwa zaidi. Hiyo inakutambulisha ya kwamba uhai uliyenipa, Umenituma nije hapa duniani na kushukuru Bwana, na ile kazi nayoifanya bado naendelea nayo. Una hoja ya kumwambia Mungu, umenipa kazi niifanye kwa sababu ya uzima wako ninayo, mbona haina matokeo? Sasa fungu la kumi inakutambulisha. Mfano, Mungu amekupa la 10,000. Mfano, Mungu amekupa shilingi 10,000. 10,000 ambayo Mungu amekupa, unatoa shilingi 1,000. Unapotoa 1,000 lazima iende kwenye akiba ya Mungu. Na kila akiba, labda niongee hivi, nisikilize, niongee hivi. Fungu la kumi inatengeneza vitu vitano kwenye ufalme wa Mungu. Siongelee uzima wa milele, naongelea ufalme wa Mungu. Fungu la kumi inatengeneza vitu vikuu vitano kwenye ufalme wa Mungu. Namba moja, fungu la kumi inatengeneza kitu kinachoitwa akiba. Akiba, akiba, hazina yako, kitu kinachoitwa akiba. Fungu la kumi inatengeneza kitu ambacho kinaitwa akiba. Akiba hiyo inakuwa iko wapi? Akiba hiyo Mungu anakuwa anaiweka mbinguni. Na ndio maana Mathayo ile sura ya 6, niko haraka haraka kidogo nitasoma tu kwa kunielewa. Mathayo ile sura ya 6 na ule mstari wa 19, Biblia inasema hivi: msiweke hazina zenu duniani, mahali ambapo kuna nondo, kuna kutu, kuna wevi, kuna wevi waharibipo, bali wekeni hazina zenu mbinguni, mahali ambapo hakuna kutu, hakuna wezi, hakuna nondo inayoharibu. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo roho yako itakapokuwepo. Hazina yako ilipo ndiyo roho itakayokuwepo. Kumbe tunaona utambulisho wa roho wa mwanadamu na Mungu ni ile hazina yake. Bila hazina ya fungu la kumi inamnyima mwanadamu utambulisho wa kumjua kwamba yupo na anafanya nini duniani. Niangalie, nisikilize. Mahali hazina yako ilipo ndipo roho yako ipo. Ninapoenda na hela kuiweka CRDB, naweka hazina yangu. Lazima watu wa benki wana jina langu, jina la kwanza na jina la pili na jina la tatu na mahali na kuishi. Wananielewa na kunifahamu vizuri. Kwa sababu gani? Hazina yangu ipo CRDB benki, hazina yangu ipo NMB benki. Roho yangu inafahamika mimi ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo Mungu ni roho. Mama amefundisha vizuri, Mungu ni roho na anamjua mwanadamu katika roho. Atakujuaje katika roho? Fungu lako la kumi ni hazina yako iliyoko mbinguni. Kwa kuwa ni hazina yako iliyoko mbinguni, inakutambulisha wewe ya kwamba huyu fulani kuna kitu anakifanya, kuna kazi anaifanya, kuna huduma anaifanya. Ila kimoja imefika hapa mbinguni ni ya nani? Ni ya yule tuliyemtuma ambaye ni Damas. Ameweka 100,000 kwenye akaunti. Inafanya nini? Anafanya hoteli. Malaika lindeni hoteli yake. Malaika lindeni kazi yake. Fungu la kumi inakutambulisha wewe na kile unachokifanya hapa duniani. Sema amen. Sasa unapotoa fungu la kumi, lazima utoe kwa moyo wa kumpenda Mungu. Nisikilize hapa sasa. Lazima utoe kwa moyo wa kumpenda Mungu. Usitoe fungu la kumi kwa sababu unampelekea mchungaji. Ukitoa fungu la kumi kwa sababu unampelekea mchungaji, utatoa ambao unajisikia wewe kutoa. Ukitoa fungu la kumi ambayo ni kwa sababu unampenda Mungu aliyekupa uhai na uzima, utatoa fungu la kumi iliyo kamili. Na tena kwa moyo wa upendo. Hapa nataka nifundishe. Fungua Malaki haraka Neema, ile sura ya 3 na ule mstari wa 10.
Nisikilize kwa makini sana. Kuna namna ambavyo watu wengi wanasema mimi natoa zaka, natoa fungu la kumi, mimi ni mwaminifu wa zaka na fungu la kumi, lakini mbona sioni chochote? Hapana, labda hiyo fungu la kumi auitoe kwa moyo wa upendo. Tutaangalia Biblia inasema nini kwa ajili ya watoaji wa zaka ili kuletea matokeo. Kanuni ya upendo ikipotea, kanuni ya upendo ikitoweka kwa ajili ya kutoa fungu la kumi, hautaona matokeo hata kama unatoa. Watu wa Mungu, fahamu hivi, nielewe hivi. Kitu chochote ambacho unakipata kwenye maisha yako, hakikisha hicho kitu unakitolea fungu la kumi. Haijalishi ni mkopo, haijalishi umeuza nyumba, haijalishi umeuza shamba. Ni heri tena, nataka niongee hichi kitu, ni heri usiuze shamba ama ni heri usikope mkopo kama hauko tayari kuitolea fungu la kumi.
Point.
Yaani ni heri kabisa usikope mkopo wowote kama hauko tayari kutolea fungu la kumi. Itakuletea shida ya kurejesha. Kwa sababu gani? Ukitoa fungu la kumi ni sababu kubwa Mungu ailinde kile unachokifanya ili kiwe na wepesi.
Amen.
Biblia inasema hivi, hebu fungua hiyo Malaki sura ya 3
Malaki sura 3
mstari wa 10.
mstari wa 10.
Ndiyo.
Leteni zaka kamili ghalani.
Hiyo ndio nitaka tu hapo hapo, hapo kaneno hapo hapo. Leteni zaka kamili. Ni yako kaneno nikataka. Leteni zaka kamili, sio leteni bahasha. Mungu hajasema tulete bahasha. Mungu amesema tulete zaka kamili. Je, utoaji wako wa fungu la kumi unatoa zaka kamili au unatoaga bahasha? Kwa nini naongelea bahasha? Kile unachokipata ndicho unachokitoa kama fungu la kumi. Ukitoa kwa sababu tu mchungaji aone nimetoa, sio zaka kamili, unakosa kitu kinachoitwa upendo, kanuni ya upendo kwa ajili ya kutoa kwa Mungu. Ukiwa na kanuni ya upendo kwa ajili ya kutoa kwa Mungu, lazima hautamuibia Mungu, utatoa iliyo kamili tena kwa hali ya uadilifu mbele za Mungu. Nimepata milioni 5, lazima nichukue 500,000 niweke mbele za bahasha, naipeleka kanisani kwa sababu ni Mungu amenipa nguvu ya kuipata 500,000. Ni Mungu amenipa nguvu ya kupata zaka hii. Hii 500,000 ambayo nimeipata, naitoa shilingi 50,000 yangu, nampelekea Mungu wangu kwa moyo wa upendo, kwa moyo wa adili, kwa moyo tena ni zaka kamili. Unapoileta hapa madhabahuni, nguvu ya matokeo inaanzia ukiwa nyumbani, baada tu ya wewe kusema moyoni, hii ni zaka yangu kamili naipeleka kanisani. Baada ya wewe kuiteua tu ukaiweka, kabla hata hujafika madhabahuni, Mungu anaanza kufungua mbingu kwa ajili yako.
Amen.
Mungu anaanza kufungua anga kwa ajili yako. Na anaanza kuangalia, huyu ametoa 50,000, 300,000, 400,000 na 50,000 iliyobaki anataka kuifanyia nini?
Amen.
Hili malaika wa Bwana wawe nyuma ya fedha zako.
Amen.
Watu wa Mungu, pesa ina nguvu. Pesa ina nguvu, na nguvu ya pesa lazima ujue nyuma yake kuna nguvu ya Mungu ama nyuma yake kuna nguvu ya shetani. Kama kuna nguvu ya kuzimu, haitaleta matokeo.
Amen.
Mungu akiona, anaanza kufungua malango, anaanza kusemesha watu, mfadhili huyu mtu ameleta zaka kamili. Kinachokufanya ulete zaka kamili ni kwa sababu moyo wa upendo wa kumpenda Mungu uko ndani yako.
Amen. Point.
Kanisa, nisikilize. Ukiona mtu analeta zaka kamili ni moyo wa upendo. Lakini leo hii nikisema bahasha fungu la kumi, mfukoni umekutwa na 1,000, unaweka kwenye bahasha. Mfukoni umekutwa na 2,000, unaweka kwenye bahasha. Lakini katikati ya wiki ile uliyoingiza ni 50,000, haujatoa 5,000. Katikati ya wiki ile umeongeza ni 100,000, haujatoa 10,000. Lakini kwa sababu unatoa fungu la kumi kwa sababu ya kumpa mtumishi wa Mungu, unaileta shilingi 3,000. Mtumishi wa Mungu hampaki fungu la kumi. Mtumishi wa Mungu anapokea kwa niaba ya Mungu ili akubariki, lakini unayempa fungu la kumi ni Mungu.
Amen. Amina. Pointi.
Haleluya. Sema amen. Mtumishi wa Mungu yeye anapokea kwa niaba, kuhani anaibariki. Na ndio maana sikia niwaambieni, fungu la kumi si lazima hata mimi nikuombee. Naomba ili uielewe. Fungu la kumi si lazima hata mimi nikuombee. Fungu la kumi ukitoa iliyo kamili, ukitoa iliyo kamili kwenye bahasha na Mungu anaona ni kamili, ukamwambia Mungu mawili matatu, fungu ulichonipa Mungu nimekutolea sehemu ya 10, bariki maisha yangu, bariki kazi yangu. Unapoileta mimi nikiipokea nasema tu ubarikiwe, lakini kwa sababu ni kamili, Mungu ameshaithibitisha tayari.
Pointi baba.
Sasa sikiliza, ulete fungu la 10, umepata 500,000, unaleta 2,000, alafu mimi niombee na ibariki na ilaani. Unisikize kwa makini nachofundisha unielewe. Na ndio maana nataka nikwambie si lazima mimi niombee fungu la 10. Hebu niangalieni, msichoke. Mnataka ile maombi, pokea. Pokea. Sitaki kuamsha, nataka nikufundishe. Nataka nifundishe, sitaki nikuamshe leo. Nataka nikufundishe. Okay. Hebu shika bahasha hii. Umepata milioni 5 jana. Iliyomo ni 10,000. Baba niombee fungu langu la 10. He Mungu mbariki, ametoa zaka, mbariki Bwana. Je, am I blessing you? Eti mwalimu wangu. Nambariki? Eh? Sina mlani. Nipokee tu. Lakini ukitoa iliyo kamili ndani ya bahasha, mbingu imeisha jua, maana kila aliyekupa hela ni Mungu. Ni nguvu ya Mungu ndio imekuwezesha. Ni Mungu ndiye anajua mimi huyu ndio nimempa hiyo hela, mbona leo ametoa ndogo? Mungu anaweza ukiwa unaleta fungu la 10 ambayo sio kamili, miti inaanza kupiga kelele, mawe yanapiga kelele, upepo unapiga kelele, hata gari. Ndio maana umechelewa ibada, gari imekuwa inachelewa chelewa, inakwambia mwizi huyo anaenda kutoa, mwizi huyo anaenda, mwizi huyo anaenda, mwizi huyo anaenda. Yaani kila kitu Mungu amekiumba. Hata nguo uliyovaa imeumbwa na Mungu. Unasikia nguo inaongea tu, mwizi huyo, mwizi huyo. Mara unajisikia pamebanana. Unajua kuna watu nguo zimebanana hapo, unatamani hata utoke. Yaani zinabanana tu. Mwizi huyo anaenda, mwizi huyo anaenda, mwizi. Nikifika hapa mimi nabariki mwizi, pokea baraka. Ukitoa iliyo kamili, malaika wanaenda na wewe. Huyo shangwe, huyo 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 huyo, huyo mtu wa Mungu, huyo huyo, huyo anatoa, huyo huyo mkamilifu. Ndio maana Biblia inasema kwamba nitamkemea yeye alaye, nitamkemea. Ina maana kwenye ulimwengu wa roho ni Mungu na shetani wanadili kwa ajili ya mtu atoaye fungu la 10. Haustahili wewe kugusa uhai wake, haustahili wewe kugusa kazi yake, haustahili wewe kugusa biashara. Sio wewe unakemea, ni Mungu anakemea kwa niaba yako.
Amen. Amen. Amen.
Simpigie Yesu makofi nitie moyo, kwa sababu anafundisha kutoa. Sema tena amen. Napofundisha kutoa, piga makofi. Haleluya. Mungu anamwambia shetani, umetoka wapi wewe mzee? Mimi natoka duniani kuzunguka zunguka. Kufanya nini? Kuzunguka. Umemwona Ayubu? Kwani Ayubu alikuwa peke yake katika mji wa Usi? Umemwona Ayubu, mtu wangu mkamilifu, mwaminifu katika nyumba yote? Ayubu alikuwa anatoa zaka, anasogeza sadaka kuteketezwa kwa ajili ya wanaye. Anamwambia nimemuona, si kwa sababu umemzingira, kwa sababu umemzingira. Mungu alizingira mali ya Ayubu. Mungu alizingira vitu vya Ayubu. Mungu alizingira, maana ni mwaminifu kwenye ulimwengu wa roho, sadaka zake zinaongea. Halo? Unapoitoa kwa uaminifu fungu la 10, zaka iliyo kamili. Naomba bashangu bwana, unatoka kamili wewe. Kamili. Wewe ni mshindi. Mbele Ya shetani. Sikia nakwambia, kuna watu mnawindwa na wachawi na waganga wa kuharibu tu, haribu watoto wako, lakini fungu lako la 10 inakusaidia. Aliye mshindi wa zaka mpigie Yesu makofi ya nguvu. Aliye mshindi tena sema amen.
Amen.
Sema mizimu ya ukoo. Sauti, mizimu ya ukoo.
Mizimu ya ukoo.
Mizimu ya mtaa.
Mizimu ya mtaa.
Hamtanishinda. Kwa maana yupo akemeaye. Na siku hii ya leo ukemee wewe ibilisi. Sema ukemee wewe ibilisi. Sema na kukemea leo.
Bwana kukemee.
Mbona muongee? Hebu inua mikono miwili juu. Inua mikono yako miwili juu. Inua mikono miwili juu. Nataka Mungu akemee adui yako. Adui yako anataka itupate ajali ufe kile. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ewe adui.
Ewe adui.
Ewe shetani.
Ewe shetani.
Kwa nguvu ya zaka yangu.
Nguvu ya zaka.
Ninaamuru Mungu akukemee.
Ninaamuru Mungu Akukemee.
Na siku ya leo.
Na siku ya leo.
Ninakukemea.
Ninakukemea.
Sema fire mara tatu kama unaendelea.
Fire.
Mara moja.
Fire.
Mara mbili.
Fire.
Mara tatu. Fire. Mgeukie jirani yako mwambie huu mwaka lazima usonge mbele. Mpe mkono mwambie huu mwaka adui atakuachia. Huu mwaka lazima, huu mwaka nyumba unajenga. Aya. Huu mwaka unafaulu. Mpigie Yesu makofi. Nyie mtoaji zaka ndio maana mko kawaida kawaida, eh? Moyo wa kupenda. If you love God, si haja kuongea juu ya fungo la 10. Yaani wewe unapopata tu 2000 yako unajua 200 ya Bwana. Fungo la 10 is not much man. Fungo la 10 ni kile unachokipata. Sio hela nyingi. Ukipata hata 2000 ukaweka 200 kwenye zaka, tena ni kamili, njoo nayo hapa kabisa na ukilia. It's not much man. Ni kile unachokipata. Ukipata shilingi 100, weka shilingi 10. Weka shilingi 10 yako. Sawa, kama utamwekea Mungu shilingi 10 it's okay. Weka tu shilingi 10 yako. Weka shilingi 10 yako, alafu njoo nayo tu zaka. Ni zaka. Sasa nasema 10%. Watu wa Mungu, fungu la 10 ni dili kubwa kwa Mkristo. Mkristo akifunguliwa juu ya zaka, akifunguliwa juu ya zaka, mapepo ya mkamataji, mauti, mauti, mauti huwa inashindwa.
Amen. Amen. Amen.
Yaani ukipata neema, Mungu akupe moyo wa kutoa zaka kabisa. Ukifaulu kupata neema ya kufunguka kwenye upande wa zaka iliyo kamili unatoa, hautakufa mapema. Fungu la 10 ndio siri ya uhai wa mtu.
Amen.
Anaitwaga zaka. Hata kama ni ajali ya ndege. Nilikuwa naongea na mzee wangu wa kanisa ananiambia, baba, nishawahi kupata ajali ya ndege. Kaambia acha kuniambia hivyo kabisa. Tunatoka tunafika sio wapi, ndege ya kutoka Uganda ikafeli engine. Tunashuka, najua hapa nakufa. Anaongea kwa Kisukuma, hapa nakufa. Mzee wangu wa kanisa ananiambia, anaongea kusema hapa ema nakufa. Inaenda kwenye maji. Inashuka. Najua hapa nakufa. Kabla haijatua kwenye maji, injini moja ikafanya kazi. Dereva nani wakageuza ndege wakarudi tena Nairobi. Alishangaa sana. Ilikuwa ni mauti ya ajabu. Lakini nikamwambia, ndugu, zaka zako huwa zinaongea.
Amen.
Mimi naongea hii, nimeona hichi kitu. Mimi mwenyewe Bwana nimejifunza kutoa. Nimeona haya tena fungo la 10, fungo la 10. Kipindi sijafungua kutoa fungo la 10 nilikuwa napata shida sana ya hatua. Lakini Mungu alivyofungua fungu la 10 natuma kwa mimi na watu na wazee kama wawili wa kiroho na watumiaga fungu la 10. Halafu nina fungu la 10 naangaliaga huyu hana nauli nampa, huyu hana hela nampa, huyu hamna. Na kwaga najitahidi sana kwa ajili ya wingu langu liwe wazi.
Amen. Amen.
Hebu mwambie mwenzio hivi, fungo la kumi ni dili. Hebu mwambie mwenzio fungo la kumi ni dili. Mshike mkono.
Fungu la kumi ni dili.
Ni dili ya kwako wewe kupenya, kumshinda adui, kushinda mauti.
Ni dili ya kwako wewe kupenya, kushinda adui, kushinda mauti.
Mwambie tena fungo la kumi kama uko hujui, ni dili, ni dili juu ya maisha yako.
Fungu la kumi kama kwa juu ni dili, ni dili juu ya maisha yako.
Kama kazi zako zinakufa, usiongee mengine. Jikague kwenye zaka. Jikague. Ni nani anastahili kutoa fungo la kumi? Ni yoyote yule duniani. Sema tu madini yenu yafundishaji mambo ya zaka. Yoyote yule, maana hakuna asiyekuwa na pumzi ambaye hataki kutoa ni aliyekufa, lakini aliye hai anastahili kutoa zaka. Kama umepata 10,000 toa zaka. Na tena uitoe kwa moyo wa upendo, si moyo wa kusema hii hapa nimpe tu mtumishi, hii hapa nimpe tu mtumishi. Hapana. Nakumbuka siku moja niko Nairobi nahubiri, niko Kenya, sehemu moja inaitwa Bungoma, inaitwa Webuye. Niko Kenya nahubiri Webuye. Mzee mmoja aliwahi zamani nafungua tuko kule chini, aliwahi kuja, ni ndugu yake na Duncan. Alikuwa ni mkulima, na tena mkulima na mfugaji asiyetoa zaka ni heri uache kulima. Kama wewe ni mkulima, kama ni mfugaji ambao utoaji zaka, acha vyovyote, acha kulima, acha kufuga. Yule jamaa nahubiri hivi, nahubiri juu, nahubiri, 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 ana mawazo, ni mkulima mzuri, ni mfugaji mzuri, ana hizi ndama za kutoa maziwa ambazo zinamfanyikisha. Kenya sehemu moja inaitwa Webuye, kama ameshatembelea huko. Nafundisha nani, mifugo imeharibika, shamba la mahindi kama eka 20 na ngapi limepupuchika, limekauka, lina kitu. Namaliza kuhubiri, namaliza, ananifuata ofisini, mchungaji, mimi ni mtoaji mzuri wa fungu la kumi, lakini nashangaa shamba langu alitoe mazao, ng'ombe wangu hawatoe maziwa, nimeharibikiwa. Nikamwambia huyu ni mtoaji wa fungu la kumi kabisa, mchungaji huyu hapa akwambie rafiki yako. Nikamwambia anatoaga fungu la kumi. Nikamuuliza swali, risiti zako ziko wapi? Risiti zako ziko wapi? Akaniambia risiti zangu ninazo mchungaji. Nikamwambia okay, tunamaliza ibada hapa. Alikuwa na gari yake fulani pick up nyeupe, tukaenda mpaka sehemu moja inaitwa Bungoma. Webuye unasogea mbele unaenda Bungoma, ndo alikokuwa naishi. Tumefika Bungoma, tunaingia kwenye shamba, shamba kabisa limeharibika. Limeharibika. Nikamwambia nipe risiti zako. Akanipa risiti zake. Tukaingia mimi na rafiki yangu Wanjala, tukaingia kwenye shamba. Tumeingia kwenye shamba, nimebeba risiti. Namwambia Mungu, umesema utamkemea lae. Wachawi wamempiga mzee, wameharibu mifugo, wameharibu mashamba yake. Mke wake wamempiga ugonjwa wa kansa ya ini. Nikamwambia Mungu, wewe umesema hautapuputisha matunda kabla ya wakati wake. Na Mungu umesema ya kwamba utafanya kuwa nchi iliyopendeza. Soma Malaki ndio naongea hivyo. Wewe Mungu umesema ya kwamba utamkemea yeye alaye. Mungu ndio umesema ya kwamba utafungua madirisha ya mbinguni. Kama ni mwaminifu wa zaka na risiti hizi hapa, kwa nini itokee hivi? Nilipoongea hivyo nikachukua zile bahasha, zile risiti nikazitupa mle shambani. Nikazitupa, nikaziacha mle, tukaondoka. Baada ya siku tatu akapiga simu, mchungaji, shamba limependeza. Siku tatu sijatoka Webuye, akapiga simu, mchungaji, shamba linapendeza, unataka nini? Nikamwambia mimi sinaga nguo. Kweli kipindi hicho niko ovyo, lakini neno kubwa sana. Nikaingia shopping ya Bungoma, suti zikaanza. Hebu na wewe usipokee kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya. Suti, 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 suti. Na zingine mpaka unajua ukiwa na ile uchu fulani hujavaa nguo nzuri, suti, suti hata kama ni kubwa ambaye hiyo hiyo najua nitashape. Hivyo hivyo tu.
Maana nikijaribu jaribu nakosa size yangu, naambia hiyo hiyo tu inafaa. Nikatoka Kenya na kuja hivi, yule jamaa akasema utaenda hivi hivi, na akachukua kompyuta hii hapa. Nikatoka Kenya nikiwa na utajiri mwingi kwa jina la Yesu. Yule jamaa alikuja hapa Tanzania kunitafuta nikiwa na kanisa la hapo chini, kakanisa kadogo mabanzi. Alikuja hapo, alikuwa ni ndugu yake na Duncan.
Amen.
Unamkumbuka? Mrefu hivi, tolo mzee huyu, jamaa fulani hivi. Kwa nini? Tukio ambalo nimefanya. Na ndio maana ukiwa unatoa fungu la 10, omba risiti yako. That is prove you ni mtoaji wa zaka. Mgeukie mwenzio ni mtoaji wa zaka mzuri. Anakuambia mimi natoaga tu. Natoaga tu. Zaka watoagi tu. Zaka sio sadaka. Zaka ni 10%. Na unapoitoa zaka itoe hivi. Hebu fungua Luka. Hebu fungua andiko Luka. Namalizia hapa. Fungua Luka. Unapotoa zaka toa hivi. Oh, muda. Fungua Luka. Unapotoa zaka upendo utangulie. Ndio mwanangu Neema, nifungulie Luka ile sura ya 11 na ule mstari wa 12. Biblia inatuambiaje unapotoa zaka?
Luka 11 kuanzia mstari wa 12.
42.
42.
Ndio.
Luka 11 mstari wa 42. Lakini ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa matoa zaka za mnanaa na mchicha na kila mboga, na huku mwaacha mambo ya adili na upendo wa Mungu. Iliwapasa kuyafanya hayo kwanza, bila kuyaacha hayo ya pili.
Mnasikia Biblia inavyoongea? Sikiliza Biblia inavyoongea. Ubarikiwe mwanangu. Huku
Amen.
ukinifungulia pia Luka ile sura ya 18. Nataka niisome vizuri. Niisome na mimi nirudie, niweke kichwani. Lakini ole wenu Mafarisayo, ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwatoa zaka mnana na mchicha na kila mboga, na huku mwaacha mambo ya adili na upendo wa Mungu. Iliwapasa kuyafanya hayo kwanza bila kuyaacha hayo ya pili. Hao walikuwa ni watoaji wa zaka, lakini zaka yao ilikuwa haina uadilifu ndani yake. Zaka yao ilikuwa haina upendo wa Mungu ndani yao. Lakini watoaji wa zaka, Mungu anawaambia ole wenu. Hivyo ushaona mtu kwa sababu yeye si nicha nipeleke tu hapa mchungaji zaka. Kuna mwingine hata hana haja kuja yeye madhabahuni. Hana haja hata kuja yeye madhabahuni. Don't take, usichukulie kawaida zaka. Unapoleta zaka kwenye madhabahu, wanangu, usipopona kwa haya nayafundisha, basi zaka ni uhai wako.
Amen.
Mwingine kwa sababu tu ameweka 2000 yake, atamwambia mtoto wake ama nenda upeleke pale. Nenda uipeleke. Zaka anaileta haina uadilifu ndani. Haina adili ndani, uadilifu hamna. Nini maana uadilifu? Uadilifu lazima kuna heshima, adabu, utii unapopeleka zaka mbele za Mungu wako. Lazima utii uwepo, heshima iwepo, adabu iwepo. Kwa nini heshima na adabu iwepo? Usifikiri kwamba hii hela ni yako wewe. It's not your man. Ni hela ya Mungu amekupendelea kukupa wewe tu. Unapomletea sehemu ya 10, unaonesha uhusiano wako wewe na Mungu wa upendo. Mimi naomba nifundishe na nyie.
Amen.
Naomba nifundishe na nyie na huko wanisikie tu.
Amen.
Unaonesha kwamba Mungu ulichonipa wewe kwa upendo na kuletea kwa utiifu na heshima.
Hallelujah.
Unapoileta mbele zake, jamani, ile hali ya uadilifu Mungu anaanza kutiki.
Amen.
Lakini kuna mtu anajua tu mimi na milioni 5 nimepata wiki hii, anachukua 20,000 anaweka ndani, anafika tu peleka pale. Hamna uadilifu. Kwa nini Samuel Alimkemea Sauli. Sauli baada ya kukosea anataka atoe sadaka. Sadaka yake ilikubaliwa. Mungu anamwambia hivi, hivi unafikiri sadaka ni bora kuliko utii? Ameshakosea, amekosa uadilifu kwa Mungu. Sadaka ambayo Mungu alimwambia itoe, hakuitoa. Anataka amconvince Mungu, anataka kubeba sadaka aende atoe, ambayo haina uadilifu ndani yake. Anambia wewe, dhabihu si bora, utii ni bora kuliko dhabihu.
Amen.
Angalia unapotoa, ushajijua tu una hela. Unajua tu una hela, kwa sababu ushajua tu una hela. Na zingine unasema hii si tuna mchungaji tu msaidie. Because you know that you have money, mpeleke tu mchungaji. Mpeleke tu. Hamna uadilifu tena. Upendo hamna tena. Zaka mpeleke. Kwanza ukibahatika kupata zaka na unapoileta kwa Mungu, mimi naliaga hivi, si unamlilia Mungu, Mungu mimi hata ni nani? Naomba nimalizie hapa maana nasikia kitu fulani. Hebu naomba kila mmoja mwenye Biblia afungue Mambo wa Nyakati wa Kwanza. Kila mwenye Biblia tutaisoma kwa pamoja, na nafikiri kwa leo nitaishia hapa. Kila mwenye Biblia afungue Mambo wa Nyakati wa Kwanza. Kila mwenye Biblia aliye na Biblia afungue Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Ona watu wanavyomtolea Mungu sadaka. Umefungua Mambo ya Nyakati wa Kwanza tayari?
Ndio baba.
Sura ya 29. Ndo yale mafundisho nasikia wachungaji anakuambia atakutimua kwa ajili gani na wakati anataka 2000 yako. Na ndo kuna watu anahisi siwezi nikakemewa, siwezi nikafukuzwa, siwezi nikaoje choko kwa sababu mimi ni mtoaji ama mimi natoaga 2000 yangu 5000. Ukianza hivyo uadilifu unakosa kwenye kutoa, upendo wa Mungu haupo, baraka hazipo. Baraka hazipo. Nyenyekea unapotoa. You don't bring to me, you bring to God. Tena unapozileta ogopa. Utaona matokeo yako ambayo utashangaa, baraka ambazo utashindwa pa kuziweka. Ndio Biblia inasema utaona baraka ambazo utashindwa pa kuziweka. Unapoibeba unamlilia Mungu, Mungu mimi hata ni nani unanipa hii hela yako nikutolee. Hii 2000 yangu unanipa Baba, naomba timiza yote ambayo uliyasema kwenye maandiko yako.
Amen.
Na ndio maana unakuta sasa wachungaji mtoka wachungaji tunasema comedy tunaonesha mchungaji mshirika analeta sadaka kubwa, mchungaji yeye anapiga magoti anamwombea mshirika. Sio tena mshirika apige magoti aombe. Mshirika anapiga magoti anatetemeka juu ya ile sadaka. That is big mistake. Lazima unapoleta sadaka mbele za Mungu, hata kama ni milioni 20, hata kama ni milioni 70, unapoleta kwa Mungu wako, maana ni kwa Mungu wako mpendaye, uadilifu wewe mwenyewe utetemeka na hizo hela yako.
Amen.
Watu wa Mungu, ukijua siri hii, ukijua siri, atakayekushika kwenye ulimwengu wa roho mwaka huu, atakayeshika maisha yako, labda huyo sio Mungu anayeishi. Naomba uipokee neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Inua mikono yako, sema naipokea kwa jina la Yesu. Sema naipokea kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Sikiliza, hebu tusome Mambo ya Nyakati ile sura 29. Tumefika wote?
29.
29. Tuanzie mstari wa 11. Neema, soma kwa utulivu kabisa. Mstari wa 11 anasema nini huyo?
29 mstari wa 11. Maandiko yanasema, E Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako.
Tusome wote. 1 2 3.
Ufalme ni wako, E Bwana, nawe umetukuzwa, u mkuu juu ya vitu vyote. 12. Utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu. Tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Basi sasa Mungu wetu, twakushukuru na kulisifu jina lako. Lakini Mimi ni nani?
Na kulisifu jina lako tukufu.
Tukufu. Lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Kwani sisi tu wageni mbele zako na wasafiri, kama walivyokuwa baba zetu wote. Ni kama kivuli siku zetu duniani, wala taraji ya kukaa hapana. E Bwana Mungu wetu, akiba hii yote tulioiweka ili tukujengee nyumba kwa ajili ya jina lako takatifu, yatoka yote mkononi mwako, na yote ni yako wewe. Nami najua Mungu wangu ya kuwa wewe wajaribu moyo, nawe wapendezwa na unyofu. Nami katika unyofu wa moyo wangu nimeyatoa haya yote kwa hiari yangu mwenyewe.
Hebu sikiliza Neema, unajua maneno ni makubwa sana.
Amen.
Unajua ni nani anaongea hivi? Hivyo anaongea hivi unajua ni nani? Eti mzee.
Daudi.
Anaongea maneno ni nani?
Daudi.
Eh?
Daudi.
Ni mfalme Daudi. Kumbuka anaongea maneno ni mfalme Daudi.
Daudi.
Namba moja anaitwa nani? Mfalme. Sasa mwanangu Flora, ni nani huyu? Mfalme. Cheo chake ni cha kifalme, maana ni rais. Anaenda mbele za Mungu, anasema hata ufalme vimetoka kwako. Heshima inatoka kwako. Utajiri unatoka kwako. Uwezo unatoka kwako. Mimi hata ni nani? Anaweza kuona kwamba ni neema gani hii mpaka namtolea Mungu. Hivi ushafika kwenye kiwango moyoni mwako unapotoa unahisi kwamba umependelewa. Fika hatua ukiona unapata neema kutoa, hisi kwamba ni Mungu amekupendelea utoe. Kwa maana mtu anayetoa ni mtu ambaye anapendelewa ili tu Mungu amsaidie. Mama amesema kuna watu wana mahela, wana vitu hawatoagi. Mna Mungu hana haja nao. Hana haja nao, maana anajua ni mauti yake kesho. Anamwambia Mungu hana haja, uwe navyo usipotoa sawa vitakuangamiza kesho na vitaondoka. Na mbaya zaidi, mtu asiyetoa zaka na sadaka, mali yake ikiondoka hairudiki tena. Yaani hairudiki hata ukifunga na kuomba. Maana Mungu anarudishaga kila ambacho umekiweka. Sasa umetunza akiba gani mbinguni ambayo Mungu akurudishie tena? Wakati ulikuwa navyo uliweka wapi? Uliweka kwenye akiba ya duniani. Na ile akiba duniani umetoa yote, umekopa yote, kila kitu chote. Lakini akiba ya mbinguni hauna. Kama akiba mbinguni hauna, leo umeishiwa. Unakuja kwa Mungu, Mungu nisaidie hela. Unakuja kwa Mungu naomba, Mungu naomba unitetee. Mungu anakuangalia, nimpe ni draw kwenye benki ya nani? Benki yako. Utakuwa utaruzika, niende na ATM yako, ni ATM yako nitoe hela kwa ajili yangu. Namba ya siri utanipa. Ndivyo Mungu alivyo. How can I be happy? Nikupeje hela ambayo hujaitunza? Nimekutuma uende South Africa, umefanya kazi, lakini kutumaga hela yoyote huku. Sasa umepatwa na shida, nikusaidie kuna hela ya wapi? Hakuna ulichokituma. Eti nimefungwa baba nisaidie. Umekaa huko umepata hela South Africa, umefaulu. Huku nyumbani kwenu umewekeza nini? Basi tuuze shamba lako, hauna shamba. Tuuze nyumba yako ukujenga. Tuuze vitu vyako, hamna. Kila kitu umetumia huko, au kunyachia au kuwaka akiba huku. Shida inakuwa kwa Mungu, how can I give you money? Watu wa Mungu, nisema hivi, ni rahisi kupona, lakini sio rahisi kupata hela. Ili naomba muelewe kabisa. Ni rahisi sana na pia tena CV ndani yake, but to have a man it depends akiba yako iko wapi. Kama ulivyo na upeo na ufahamu wa kutamani benki yako isikose hela, na ndivyo unahitaji benki ya mbinguni isikose hela.
Sikia nikwambie, ukiwa hata una 2000 hapa leo, ukiniambia baba sina hela, kwa sababu una benki mbinguni, Mungu ananishurutisha, mpe, mtendee, mpe. Kuna wengine mnaomba mpaka mnajiuma, na mme wako ndio mme wako na amekuzalisha, hakupi hata 200, na akikuachia matumizi sio matumizi yanayofaa. Maana hagusi hata mme wako, hauna akiba. Hiyo hela yako ya matumizi anayekupa 2000, sio tu 200, leta zaka ili angalau umsaidie mme wako. Niangalie. Sema amen. Sema amen. Hiyo hiyo 5,000 ya matumizi, toa 500, toa 500, toa, leta. Daudi anasema Mungu kwanza naogopa. Ufalme umenipa wewe, heshima umenipa wewe, kila kitu umenipa wewe, na hii hela, vitu vyote ni vyako, vyote ni vya kwako. Hivi watu wa Mungu, fika huko na uadili wa kuona kwamba hii kazi Mungu amenipa, hii pesa ni Mungu amenipa. Daudi anasema babu zetu walipita kama kivuli. Ina maana walikuwa navyo lakini hawapo na hakuna historia yoyote. Babu yako alijenga nyumba inagombaniwa na watoto kama 20. Mnauana juu ya urithi wa babu yako. Kisa nini? Na kutoaga zaka, alitoa zaka kwenye miungu. Kuna wengine hata makwenu hamna hapa. Baba tu alipokufa na nyumba ikauzwaga, mko hivyo hivyo. Anakuja anaongea, anamwambia hii hela ni yako, vilivyo vya kwako wewe tunakurudishia tena wewe, vilivyo vyako tunakutolea tena wewe. Nakupa homework, nenda usome andiko lote leo mpaka mwisho, usikie Daudi, Mungu alivyomwambia Daudi mpaka mwisho wake. Usilete hela kanisani, usilete pesa kanisani kwa kuona kwamba ukianza kupata ile hali ya kuingiliwa kwamba mimi nina hela, mimi ni mwenye hela napeleka tu, ukianza kuingiliwa hilo tu unakosa uadilifu mbele za Mungu. Mungu anaharibu. Lazima uwe unajua Mungu ndiye ananipa hii hela. Wangapi wanaitafuta wanaikosa? Kama utabadilika moyo wako leo na utakuwa mwadilifu, mimi naomba Mungu akupe hela kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, let me pray for you. Kuna wengine Mungu alikuwa anawanyima hela viburi. Yaani ukila Mungu ashaka kujaribu mara 5, anakupa hela leo, huyo ushagawahi nilikuwa na shida na viatu na vitu vingine ambavyo kwenye program. Huyu ushagaenda umeshavipitia, umeshapitia, ghafla hela imeisha. Mungu anasema anapiga kelele, huyu mbona amemaliza? Mungu anasema mbona hajajiletea? Anaambia okay, test. Mjaribu tena. Test him again. Mpe, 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 mpe. Mtu anakuja tu na kubariki shilingi 100,000 hapa. Huyo huyo nilikuwa na hamu ya chipsi, maziwa ya mtindi, mara imeisha. Anapiga tena kile. Imeisha na hiyo. Hajaweka akiba. Hebu mjaribu tena mara ya 3. Ndugu, kama ushakajaribu mara ya 3, hiyo imekula kwako, haitakuja ya 4. Haiji ya 4. Mjaribu tena mara ya Mungu ni wa 7. Utakapoanguka mara 7 utainuka. Okay, sawa. Kama ni umebakiza ngapi? 2, 3. Umebakiza ngapi? Utaanguka mara ya kwanza atakuinua tena. Ya pili, ya tatu, ya nne. Sasa wewe usha ya ngapi? Uko kwa ya ngapi? Naanza kukuokoa mapema, upo kwa ya ngapi? Ya 6. Anaambia umpe tena, umpe tena. Biblia inaandika Mungu sio mzalimu. Unajua maana Mungu sio mzalimu? Maana yake ni kwamba Mungu sio mchoyo, anamremisha kila mtu. Ndio maana Mungu sio mzalimu. Hakuna sio ya kuwa na hela.
Hivi kuna mtu Mungu ashamnyima hela hapa? Mbona muongee, mnanipa shida eh? Hayupo. Hayupo.
Hayupo.
Amina.
Mzee Gayo vipi? Hayupo. Sasa wewe ushamaliza 7? Mungu wangu, Mungu rehemu ambao hajamaliza 7. Ngapo ushamaliza 7, sina cha kukuombea. Sina cha kukuombea kama 7 mwenye haki yangu ataanguka mara 7 zishakapita. Ina maana wewe sasa uwe mtumwa tu wa watu. Na ndio hapo ushatafuta vibarua, ukivipata unajiuliza mimi napata gani, sijui zinaenda wapi. Sijui zinaenda wapi. Mashetani washagazimiliki. Majini wameshazimiliki. Yaani mimi napata hela sijui zinaenda. Sasa sifanyiagi kitu, utafanyia nini? Zishaenda. Inua mikono Mama Rachel. Mama kaa vizuri, nataka leo Mungu akusaidie. Baba, nakushukuru. Asante Jehova kwa ajili ya watu wako hawa. Asante Roho Mtakatifu. Umesema mwenye haki akianguka mara 7 atainuka tena. Kama Mungu tuna sehemu ya mara 7 tumeshaanguka kwa ile mali uliyetupa, lakini hatukujaribu hata kukukumbuka wewe. Tulikuwa tunakumbuka mahitaji zetu tu. Hatimaye leo ni mara ya 7. Hatuna tena hata 100 ama 200. Sasa kila kinachoanza kuja kwetu shetani anakiiba. Shetani anakirudisha. Baba, tumejifunza leo. Tumetambua leo. Tumeelewa leo. Tumejua leo. Na kuomba Mungu kupitia udhaifu wa kutokutoa zaka, kama shetani iliumpa nguvu ya kutuibia mali, ilimpa nguvu ya kutuibia vitu vyetu vya thamani, ilimpa nguvu ya kuiba kazi za mikono yetu. Mchana wa leo tunakusihi, tuma malaika wako amwamuru shetani avirudishe, virudi, vitoke baharini, vitoke ziwani. Ewe joka uliyemeza mali, rudisha tena mali, rudisha mali, rudisha tena, rudisha pesa. Sema, ewe joka, ewe joka uliyemeza mali yangu, naomba leo urudishe.
Uliyemeza mali, Leo rudishe.
Sema na kuamurisha, leo urudishe.
Na kuamurisha. Leo rudisha.
Sema rudisha, Inua tu mikono, fumba macho ukiwa umekaa. Kuna watu nyota zao zimechukuliwa, viwanja vimeibiwa kwa sababu tu hakutoaga zaka kipindi unanunua kiwanja hicho. Kimeingiliwa migogoro, kimezulumiwa. Nyumba imebeba wachawi wametambika pale kwa sababu tu haikuwa na zaka. Leo tunaomba huruma wa Mungu ili aturudishie tena ulinzi wake na nguvu zake. Ukiwa umefumba macho na ukibeba imani, sema kila kilichoibiwa kwenye mikono yangu,
Kila kilichoibiwa kwenye mikono yangu,
pesa zangu zilizoibiwa na shetani,
pesa iliyoibiwa na shetani, Naamurisha irudi leo.
naamurisha zirudi leo. Naamurisha irudi leo.
Naamurisha irudi leo.
Dola, dola, nairudisha leo.
Dola, dola, Nairudisha leo.
Ewe shetani, rudisha mali yangu, rudisha pesa zangu, Sema rudisha, Sema njoo,
Ewe shetani, rudisha mali yangu, rudisha pesa, rudisha. Njoo.
Fumba macho tu, inua mikono. Shetani akiiba huwa anatumia mtu tu anakudhulumu.
Anashikilia. Na kila kilichodhulumiwa kwenye maisha yako. Ulikuwa kuna mtu kwa unanunua tu nyumba unalipa hela, lakini mtu anadhulumu. Shetani aliingia pale mara kutoa zaka. Kwa sababu Mungu anataka kurehemu leo, anataka urudishe hela yako. Turn back your money. Turn it back. Poko shataka mandere boshaka kakarabo shapa. In the mighty name of Jesus. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila kitu ambacho adui alichoiba, mashetani yaliyoiba pesa, mali, ninaamurisha leo, malaika wa vita, malaika Mikael, amteketeze leo, amlipue leo, ampige leo, arudishe mali yangu.
Kila kitu ambacho adui ameiba, mashetani yaliyoiba pesa, mali, naamurisha leo, malaika Mikaeli ateketeze leo, amlipue leo, pigwe leo, arudishe mali yangu, narudisha pesa zangu, narudisha shamba, narudisha kiwanja, narudisha nyumba, narudisha mali yangu.
Sema narudisha pesa zangu, narudisha shamba langu, narudisha kiwanja changu, narudisha nyumba yangu, narudisha mali yangu. Sema njoo.
Oh.
Fumba macho, mali yako irejee. Oh, porina mama shapa. Kuna watu mna utajiri mwingi kwenye ulimwengu wa roho. Hiyo nyumba uliyojenga sio level yako. Hiyo nyumba ulionayo sio kiwango chako. Shetani akawa ameiba nyumba yako ya ghorofa, lazima atairudisha. Atarudisha nyumba yako. Hilo duka sio yako. Kwa kiwango ambacho ulichonacho wewe, ulivyovimiliki sio vyako. Shetani ameviiba kwa sababu tu ya udhaifu wa kutoa zaka. Tuliposhinda kutoa zaka ndo amechomekea hapo hapo, ameiba. Lazima tumwamrishe arudishe. Sema kwa jina la Yesu, mali yangu shetani uliyeichukua, uliyeiba, kwa mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu, ninakuamurisha leo, rudisha nyumba yangu, rudisha mali yangu, rudisha gari langu, rudisha ardhi yangu, rudisha mafanikio yangu.
Kwa jina la Yesu. Mali yangu shetani uliyechukua, ulioiba, pewa na Bwana Yesu, kuamurisha leo, rudisha nyumba yangu, rudisha mali yangu, rudisha gari yangu, rudisha ardhi yangu, mafanikio yangu, rudisha leo, rudisha leo, rudisha leo, rudisha leo
Sema rudisha leo, rudisha leo, rudisha leo. Sema rudisha leo biashara yangu uliyoiba, rudisha leo.
biashara rudisha leo, kazi rudisha leo, njoo
Kazi yangu uliyoiba, rudisha leo. Sema njoo. Shete kamandere boshapa. Porina mamarabosha pa. Yes. Sema kwa mamlaka jina la Yesu, ninatuma moto kwenye mikono ya adui, kwenye mikono ya shetani, mikono ya mizimu inayoshikilia mali yangu, inayoshikilia pesa zangu, inayoshikilia biashara yangu, inayoshikilia kazi yangu.
kwa mamlaka ya jina la Yesu, natuma moto kwenye mikono ya adui, kwenye mikono ya shetani, mikono ya mizimu inayoshikilia mali yangu, inayoshikilia pesa zangu, inayoshikilia biashara yangu, inayoshikilia kazi yangu.
Sema fire!
Fire!
Sema tena, sema tena, sema tena, sema fire!
Fire! Fire! Fire! Fire!
Aya, sema ewe shetani, upende usipopenda, utaachia kazi ya mikono yangu, maana mimi ni mali ya Bwana na ni mwaminifu kwa Mungu na nimetengeneza na Mungu wangu leo.
Ewe shetani, upende usipende, utaachia kazi ya mikono yangu. Mimi ni mali ya Bwana na mwaminifu kwa Mungu, na nimetengenezwa na Mungu wangu leo.
Kuanzia leo, mikono yako iliyotamia nyumba yangu, mikono yako iliyotamia gari langu, mikono yangu, mikono yako iliyotamia kazi yangu, mikono yako iliyotamia uchumi wangu, ninaamurisha leo hiyo mikono yako iwake moto, iyayuke moto.
Kuanzia leo, mikono yako iliyovamia nyumba yangu, mikono yako iliyotamia gari yangu, iliyotamia kazi yangu, mikono yako iliyotamia uchumi wangu, amrisha leo hiyo mikono yako iwake moto, iyeyuke moto.
Sema fire mara tatu, mara moja, mara mbili, mara tatu.
Fire!
Sema tena. Uchumi lazima utafunguliwa. Shekeremoko shaka papa. Korina mamarabo shekera mamarabo shapa. Poko shaka parina mamarabo shapa. Sema kwa jina la Yesu. Ewe shetani ambaye mikono yako imeatamia mali yangu, kazi yangu, biashara yangu, pesa zangu, uchumi wangu, ninaamuru leo moto wa Roho Mtakatifu ikuteketeze leo. Ninaunguza mikono yako, iachie biashara, iachie pesa, iachie ndoa, iachie afya. Sema fire! Moto! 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 Sema fire! Ndio.
Kuna watu nyota zenu ni nyota ya mataifa. Nyota yako ni kumiliki dola. Nyota yako wewe ni nyota ambayo unatakiwa kupokea mshahara ambayo ni dola. Nyota yako ni kumiliki euro. Wewe sio nyota ya pesa ndogo. Shetani aliatamia pesa zako kwa sababu tu ya ile upenyo wa zaka. Leo shetani lazima achilie mali yako, achilie kazi yako, achilie kazi, achilie kazi, achilie, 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 achilie. Sema achia. Watu wa Mungu, watu wa Mungu. Utainua nyumba tena, utajenga tena.
Amen.
Utajenga tena.
Amen.
Utainuka tena.
Yes.
Utafaulu tena.
I receive.
Utapiga hatua tena.
Amen.
Utasimama tena.
Yes.
Kama nalielewa, sema amen zaidi ya mwingine.
Amen.
Sema amen zaidi ya jirani yako apotee.
Amen.
Oh. Ina mane. Shika mikono yako, anza kutabiri mwenyewe, rudisha kazi yako. Jitabirie mwenyewe, sema narudisha nyumba yangu, najenga nyumba, najenga tena nyumba, nyumba ianze, najenga, narudisha nguvu, narudisha nguvu ya mikono yangu. Na anza kutabiri, omba maombi ya kutabiri. Tabiri tena, tabiri tena, tabiri tena. Pesa ya ada, pesa ya nyumba, tabiri tena. Tabiri tena. Weka pashapa, tabiri tena. Ina mama raboshapa, tabiri tena. Tabiri tena mama, tabiri tena. Ekerebosha baba, tabiri tena, tabiri tena, tabiri tena. Haya. Tabiri. Tabiri tena. Oh. Oh, naona uchumi unainuka. Naona uchumi wa mtu unainuka tena. Naona milango ya pesa imefunguliwa. Naona fadhila za Mungu zinakuja juu ya maisha yako. Naona kazi ya mikono yako inainuliwa tena. Naona ile biashara mtandaoni inainuka tena. Naona duka linapaa. Naona biashara inaendelea. Naona uchumi unainuka. Naona tena. Anayeamini tabiri maneno haya. Ekereboshapa. Omba maneno haya. Naona mikono yako inatiwa nguvu. Mikono inatiwa nguvu. Mikono inatiwa nguvu. Unainua tena uchumi. Unainua tena nyumba. Unainua tena familia. Unainua tena. Mikono yako inatiwa nguvu. Ekereboshana mama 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 mama. Inderebo. Orina mama shapa. Oh, I bless you now. Sherapa. Ninaona nguvu ya kubariki hapa. Naona nguvu ya kubariki mikono ya watu. Naona nguvu ya kubariki biashara. Naona nguvu ya kubariki uchumi tena. Nafungua milango ya pesa. Nafungua milango ya pesa. Mungu akupe pesa tena. Mungu akupe pesa tena. Pokea hela ya kodi ya nyumba. Pokea hela ya kuanza kampuni yako. Pokea hela ya kuanza biashara. Pokea. Oh. Orina mama raboshe baba. Oh. Yesu, Yesu, naona ushindi juu ya maisha yako. Mikono yako haitakuwa mitupu tena. Mungu amesema aliye na kitu ataongezewa kitu. Ninaweka kitu kwa mikono yako ili uongezewe kitu. Naweka 10,000 iwe 100,000. Naweka 100,000 iwe 1,000,000. Naweka 1,000,000 iwe 10,000,000. Naweka 10,000,000. Naweka tena kwa jina la Yesu. Mungu ni Mungu wa mara mbili. Ukiweka 100 anaifanya kuwa 1,000. Ukiweka 1,000 anaifanya kuwa 10,000, 10,000 100,000, 100,000 1,000,000, 1,000,000 anaipandisha kuwa 10,000,000, 10,000,000 ni 100,000,000. Ile akiba uliyoweka kama ni 1,000,000 naipandisha hiyo 10,000,000. Kama ni 10,000,000 naipandisha iwe 100. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Kama umetoa hiyo, Ite shetetete pori na mama yapa pora poshetera mama shira pora boshapa. Milioni 10 napandisha mtaji wako, napandisha mtaji wako, nainua mtaji wako, nainua mtaji wako leo, nainua tena kwa jina la Yesu. Ndio. Nasikia upako wa kubariki watu. Beba shilingi 2000, beba shilingi 1000, beba 10,000, pita na haraka haraka kwa mikono yangu. Nasikia upako wa baraka, iweke mikono yangu wai haraka. Uliobeba weka kwa mikono yangu hapa. Shika sadaka yako. Nataka niachilie kila unayetoa naizidisha mara mbili yake. Ukitoa 1000 iwe 10,000, nazidisha, naizidisha. Naachilia upako wa mara mbili. Ukitoa 10,000 izidi mwaka huu. Naachilia upako wa mara mbili. Renereboshana mama raboshapa. Naachilia upako wa mara mbili. Rina maraboshapa. Zidisha, naizidisha, naizidisha upako wa mara mbili. Double portion mwanangu. Naachilia upako wa mara mbili. Rina marabosha baba. Nazidisha, nazidisha. Neema kuzidisha. Rekerebosha mama shapa. Bwana kuzidishe. Naachilia upako wa kuzidisha. Rekaramasha papa. Inazidisha hapa. Naachilia neema kuzidisha. Ina mama raboshapa. Inazidisha hapa. Kama Mungu aishivyo. Nazidisha, nazidisha mwanangu. Naizidisha, naizidisha, naizidisha kabla wiki haijaisha. Naizidisha rekereboshapa. Ina mama raboshapa kwa damu ya Yesu. Inereboshapa kwa damu ya mwana kondoo. Ina mama raboshapa. Nazidisha rereboshapa. Neema hiyo tembee mwanangu, pokea uweza huo. Neema itembee. Naizidisha kwa damu ya Yesu. Ina mama mashapa. Naizidisha. Shangilia Bwana, Bwana anazidisha. Akiba yake inatosha. Shangilia Bwana. Ina mandereboshapa. Nani anashangilia Jehova? Naona mbingu za Mungu zimefunguliwa. Piga Yesu makofi, sema haleluya. Shangilia tereboyapa. Oh. Orina mama mama nekerebo. Inderebo shanda mama. Oh, oh, oh. Porita. Shangilia kwa Jehova sana. Posha terebo. Oh. Orina mama nerebo shapa. Ukoti kapana mashapa. Mikono yako na ibariki. Mungu aliye na vyote zaidi ya vyote. Fumba macho na mikono yako. Mungu aliye na vyote zaidi ya vyote. Kila unachokitaji anacho yeye. Nyumba unayohitaji anayo yeye. Chochote unachokihitaji anacho yeye. Pesa unayohitaji anayo yeye. Chochote unachokihitaji anacho yeye. Mikono yako ambayo imeinuliwa juu sana. Simama, inua mikono juu sana. Haya ni maombi ya kinabii. Haya ni maombi ya kinabii. Ni maombi ya kinabii. Nataka Mungu amesema fedha na mali ni fedha na dhahabu ni mali yake. Mikono yako ambayo imeinuliwa juu, nami kama kuhani wa Bwana, kama nabii, kama nabii wa Bwana, ninamsihi Mungu leo, namuomba Mungu anayeishi, Mungu wa maagano, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, aliyekuumba wewe kwa sababu zake, aliyekupa uhai kwa sababu si ya kuaibisha. Hapana. Unachokihitaji na kiweka kwa mikono yako. Unachokihitaji na kiweka kwa mikono yako. Na kabidhi nyumba kwa mikono yako. Na kabidhi fedha, pesa, mtaji kwa mikono yako. Na inakuwa kwa jina la Yesu. Ananielewa? Shangilie Bwana kwa nguvu. Shangilia, sijaona shangwe hiyo. Sijasikia shangwe hiyo.
Waziri, hongera mheshimiwa, mpe mwenzio hongera, mwambie hongera uliyeinuliwa na Bwana, hongera uliyeinuliwa na Bwana, hongera, mpe hongera. Shete ramande rebo shapa, mwambie hongera, hongera, hongera mama mwenye nyumba, hongera uliyepewa neema na Mungu, mwambie hongera uliyeinuliwa, hongera. Mpongeze ndugu yako, pongeza rafiki yako, mwambie hongera mwenye kampuni yake, hongera mwenye mali yake, hongera mwenye gari lake, hongera mwenye nyumba yake, mwambie hongera, hongera, hongera. Amen. Amen. Hallelujah. Piga Yesu makofi. Hapo wapi? Nasikia furaha. Hautakuwa tena na siki. Mungu anakupenda. God bless you. Mungu anakupenda. Hallelujah.